Wanawake hasa wa vijijini mara nyingi hukabiliwa na ugumu wa maisha. Hata hivyo, kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuwainua wanawake kiuchumi katika jamii. Mojawapo ya jitihada hizo ni ile ya mradi wa Heifer. Mradi huo umekuwa ukifanyika katika nchi zote za Afrika Mashariki, lakini kwa upande wa Tanzania walionufaika ni wanawake kutoka mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya. Awali maisha yalikuwa ni ya kubahatisha, huku wengine wakinyanyaswa na waume zao kutokana na hali duni walizokuwa nazo.
Naweza kusomesha watoto kuwapeleka shule hadi sekondari. Hapo awali nilikuwa nashindwa kwa sababu kipato kilikuwa ni kidogo.
Maziwa ambayo hivi sasa ni kama dhahabu yamebadilisha maisha ya kina mama hawa. Wafugaji hawa pia wanatumia samadi ya ng'ombe kuzalisha gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Ufugaji pia umewapa umaarufu wa ndani ya Tanzania na nje, huku baadhi yao wakijinyakulia tuzo mbalimbali za ufugaji bora. Lakini hivi sasa hali imebadilika. Wengi wana ng'ombe wa kisasa ambao wamewawezesha kumiliki makazi bora. Hii ni baada ya mradi wa Heifer wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe kuwafikia. Mbali na kuwepo kwa mafanikio ya mradi huo, kukosekana kwa soko la uhakika la maziwa pia ni tatizo. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, kampuni ya maziwa ya Asas imeongeza kiwango cha kununua maziwa kutoka kwa wafugaji.
Asas imeweza kupata maziwa umbali wa kiwanda kilomita 400 kwa mfugaji hadi 500 na kuweza kufikisha huduma pale walipo na kusanya maziwa hapo walipo.
Heifer International inafanya kazi na wakulima waliopo mkoani Iringa, Njombe na Mbeya kupiga vita umaskini na njaa kwa kuwapa wakulima mifugo inayoambatana na mafunzo maalum.
We targeted Tanzania because of its enormous potential.
Tumeilenga Tanzania kutokana na uwezo wake mkubwa, hasa utamaduni wa uzalishaji wa maziwa katika nyanda za juu kusini.
There's existing capabilities, especially in the southern highlands of a tradition of dairy production.
Mazingira yanavutia na kuna ukuaji wa sekta binafsi katika usindikaji na uuzaji wa maziwa.
The environment's suitable.
Utafiti bado unaiweka Tanzania katika nafasi ya tatu ya utumiaji wa maziwa katika eneo la Afrika Mashariki. Abubakar Famau, Dira ya Dunia, BBC, Njombe.